Na Pemba, lakini magonjwa ilikuwa ni jambo ambalo linaathiri na vifo vilivyokuwa live vinatokea tu, yakiingia matumbo watu 10, 15 wanakufa hivyo tu, ni njaa inakuwa ni balaa. Lakini kwa miaka miwili ya kuweko redio jamii Micheweni kwenye suala la chanjo, ambayo ndio wilaya ya mwisho kwa karibu miaka 10, tumebadilika. Katika chanjo iliyopita Micheweni kwa kutumia kituo chetu imetoka nafasi ya mwisho na sasa tumepata nafasi ya mwanzo kwenye chanjo. Lakini pia mafanikio ya pili ni kwenye sensa ya kuhesabu watu ya majaribio. Katika wilaya za Tanzania nzima ambazo zimekuwa za majaribio, wilaya ya Micheweni imekuwa ya mwanzo mwaka huu kwenye majaribio, na tumekitumia kituo pamoja na watu wenyewe kutoa maelezo yao, kujua haki yao ni ipi katika kukitumia kituo na wafanye nini. Hili limeleta nafuu. Kipindi kama hichi miezi miwili iliyopita, Micheweni ilikuwa mashirika ya kimataifa yanasaidia chakula, lakini kwa kutumia kituo kile na wataalamu wa kilimo, nini kifanyike kunusuru ile kusaidiwa. Sasa hatukusaidiwa mwaka huu. January and February are the hottest months of the year, na inapotokea hivyo pale sisi tunakuwa tunakufa na mifugo yetu. Sasa watu wamepewa elimu ya kutumia maeneo yale ya maweni kupanda vyakula vile vinavyostahiki ukame. Tunashukuru hatujapata msaada na mpaka sasa tunaendelea mwezi wa 6 na 7 huu bila kupata msaada. Kwa hivyo kile kituo kimetusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tukipata misaada na sie bado tunahangaika, lakini tunashukuru kuwepo kwenye redio yetu.